Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Tunapiga jicho karne mpya ya uzalishaji barani, huku mkutano wa Muungano wa Afrika AU kuhusu viwanda ukianza nchini Niger. Baadaye Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa atua Uingereza kwa ziara siku mbili, huku Mfalme Charles wa tatu akiwa mwenyeji kwa mara ya kwanza tangu aanze utawala wake. Kisha mazungumzo ya kuleta utulivu na amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yafufuka, huku Rais wa Angola akitoa mwaliko kwa kikao huko Luanda kwa wenzake wa Rwanda, Burundi na DRC. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Barabara kabisa, masala popote ulipo, karibu kwa toleo la leo. Makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Telinas Moshigari na tuanze. Mkutano wa Umoja wa Afrika AU unaolenga kuimarisha viwanda, sekta ya viwanda barani Afrika umeanza huko Niamey nchini Niger. Mkutano huo wa wiki nzima unalenga kuzungumzia sera mwafaka zitakazosaidia kuafikia Agenda 2063 ambayo ni mpango kinara wa AU wa kubadilisha na kuboresha uchumi wa Afrika katika muda wa miaka 40 ijayo. Mojawapo ya hatua muhimu za kuafikia hili ni mpango wa kutekeleza soko huru la bidhaa na huduma maarufu kama AfCFTA. Soko hilo litakuwa na ukubwa wa zaidi ya watu bilioni 1.2 barani kote na thamani ya dola trilioni 3. Sasa licha ya juhudi hizi, bara la Afrika limesalia nyuma katika sekta ya viwanda ikilinganisha na maeneo mengine duniani. Je, ni kwa nini hali iko hivi wakati bara hili lina nguvu kazi na rasilimali nyingi? Sasa awali nimeweza kuzungumza na Afrikana Njuru ambaye ni mshauri wa sera na utetezi katika shirika la One Campaign. Nilianza kwa kumuuliza kwa nini mataifa ya Afrika yamesalia nyuma katika sekta ya viwanda. Tumsikize.
Nchi za Afrika zimetegemea muda kwa muda sekta chache ambazo ni kuu kama madini, mafuta, kilimo. Lakini ili kupata mapato zaidi lazima waongeze thamani ya bidhaa, yani value addition, ambazo tunaweza uza nje ya nchi alafu tupate mapato makubwa. Na pili, pia kuna changamoto ya miundombinu ama infrastructure ambazo ni muhimu kuongeza fedha ili waweze kuimarisha hii sekta. Na pia huwezi fanya kazi bila peke yenu. Sekta binafsi, private sector, lazima waingizwe katika majadiliano haya ya kuimarisha hii sekta na kusaidiana katika changamoto ambazo zimekumba hii sekta, na pia kuingiza mambo kama ya teknolojia na fedha ili tupate viwanda ambazo zimeimarika.
Na Afrikana, kando na vitu ulivyoratibisha, labda serikali za bara Afrika zingezingatia nini na kuweka kipaumbele wapi hasa ili kuweza kuboresha viwanda, sekta ya viwanda Afrika?
Nchi hizi lazima zikutane na kukubaliana kurahisisha mazingira ya kufanya biashara, haswa kupitia agano la AfCFTA ambalo tumezungumzia sana, Africa Continental Free Trade Area. Ili kuleta pesa kwa uchumi, lazima pia tuongeze fedha na tuingize sekta binafsi ili waweze kuingiza pesa na kuimarisha sekta ya viwanda na biashara pia. Na la mwisho pia lazima waangalie kuongezeko la fursa za kazi ambazo zinatunza mazingira. Tumetoka majadiliano ya COP27 ambapo tulikuwa tunazungumzia mazingira yanaingia wapi na viwanda vinaweza imarika aje ili tuone kwamba mazingira imeangaliwa. Na haya yote itawekwa pamoja katika agano moja, na mawaziri wa viwanda na biashara wanakutana huko Niger wiki hii, wanajadiliana na wanazungumzia ajenda ya viwanda, na lazima wakutane na wapate agano moja ambalo litaangazia haya yote tumeongea. Na sisi kama One Campaign pamoja na vikundi vingine vya kiraia Afrika tumekutana pamoja, tumesema lazima wajibike kwa yale maagano watatokelezea nayo, na lazima tufuatane pamoja na raia katika chata moja ambayo tunaita People's Jobs Charter.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa yuko nchini Uingereza kwa ziara siku mbili baada ya kupokea mwaliko kutoka kwa Mfalme Charles wa Tatu ambaye atakuwa mwenyeji kwa mara ya kwanza tangu aanze utawala wake mwezi Septemba. Ramaphosa anatarajiwa kutoa hotuba katika bunge la Uingereza baadaye Jumanne hii. Huku michuano ya kombe la dunia ikiendelea nchini Qatar, rais wa FIFA Gianni Infantino ametangaza rekodi ya mapato ya dola bilioni 7.5 kuwahi kunakiliwa katika kipindi cha msimu wa miaka 4 hadi kuanza kwa mtanange huu, pamoja na faida ya dola bilioni 1 kwa shirika hilo la soka. Hii ni ongezeko la dola bilioni 1 ikilinganishwa na mwaka 2018 ambapo Urusi ilikuwa mwenyeji wa mashindano haya. Qatar imetumia takriban dola bilioni 300 kuandaa kipute hicho. Alafu wafanyakazi wa kampuni ya Twitter nchini Ghana wamekataa kifurushi cha malipo ya kuachishwa kazi yaliyotolewa na kampuni hiyo. Wafanyakazi hao wameshirikisha mawakili jijini Accra ili kuweza kufanya mazungumzo na ofisi ya leba nchini humo. Wanasema hawakuwa na njia ya kujadiliana na kampuni hiyo na mtandao huo kufuatia kuachishwa kazi, na wala ofisi ya leba nchini Ghana haikujulishwa kama inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria za nchi hiyo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayeangazia hivi punde mazungumzo ya kuleta utulivu na amani mashariki mwa DRC yapata uhai tena, kikao kipya kikitarajiwa Jumatano wiki hii huko Luanda. Tusonge mbele. Ni afueni katika mchakato wa mazungumzo ya kuleta utulivu na amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kikao kilichokuwa kimeahirishwa Jumatatu wiki hii kupata uhai tena. Hii ni baada ya Rais wa Angola João Lourenço kualika marais Evariste Ndayishimiye wa Burundi, Paul Kagame wa Rwanda na Felix Tshisekedi wa DRC katika mkutano mpya Jumatano wiki hii kujadili mvutano na ukosefu wa usalama mashariki mwa Kongo. Lakini mvutano umekuwa na athari gani za kiuchumi kwa taifa la DRC, Rwanda na kanda nzima Afrika Mashariki? Katika wilaya ya Rubavu nchini Rwanda ambayo inapakana na DRC, mamlaka ya Kongo imeweka lazima kwa Wanyarwanda wanaovuka kwenda Kongo kuwa na vibali vya kufanya kazi ambacho kinagharimu dola 40. Idadi ya watu wanaovuka kila siku ni watu 45,000, asilimia 90 kati yao ni wanawake, wengi wakiwa wafanya biashara. Taasisi ya takwimu ya Rwanda inakadiria katika robo ya mwisho wa mwaka 2021 DRC ilichangia asilimia 96 ya jumla ya mauzo ya nje ya Rwanda. Sasa Rais wa Kenya William Ruto amefanya ziara siku moja huko DRC hiyo Jumatatu. Ruto alisisitiza msimamo wa taifa lake kuhakikisha amani inapatikana mashariki mwa Jamhuri ya DRC ambapo kundi la waasi la M23 limekuwa likifanya mashambulizi. Mbelechi Msoshi kutoka Kinshasa anatupa maelezo zaidi.
Katika mkutano wa pamoja na vyombo vya habari katika Ikulu, Rais William Ruto na mwenzi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi waliamua kuungana mkono ili kuimarisha usalama mashariki mwa Kongo, hasa katika jimbo la Kivu Kaskazini ambapo vita kati ya jeshi la taifa na waasi wa M23 vimeendelea karibu na mji wa Goma. William Ruto, rais wa Kenya, amesema tayari wanajeshi toka nchi yake wako mjini Goma, mashariki mwa Kongo, kwa nia ya kuimarisha usalama.
My visit here is to confirm to my brother, His Excellency the President, the government and the people of DRC of our commitment as the people of Kenya
Safari yangu hii ni kumhakikishia kaka yangu na rais, serikali na watu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuonesha msimamo wetu kama watu wa Kenya na jumuiya ya kanda ya Afrika Mashariki kuwa tunasimama pamoja na watu wa DRC ili nchi hii iwe na amani.
East African Community region to stand
Mbali na swala la usalama mashariki mwa Kongo, William Ruto na Felix Tshisekedi walizungumzia pia miradi mbalimbali ya maendeleo katika nchi hizo mbili. Kulingana na Tshisekedi, bila usalama hakuna mradi utakayotekelezwa. Mkutano huu unafanyika huku mazungumzo ya amani kati ya DRC na makundi ya waasi yanayoendesha harakati zao mashariki mwa nchi hiyo yakitazamiwa yaanze leo jijini Nairobi yakiahirishwa. Waandalizi wa mazungumzo ya tatu ya amani kati ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na waasi wanasema wanajaribu kuweka mazingira mwafaka kwa mazungumzo haya. Rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta alisema mwishoni mwa wiki alikuwa amezungumza na rais wa Rwanda Paul Kagame ambaye amekubali kuzungumza na waasi wa M23 ili waweke silaha chini na kuondoka maeneo waliochukua. Vita kati ya waasi wa M23 na jeshi la taifa vimekuwa vikali zaidi hivi karibuni. Kwa mujibu wa serikali ya Kongo, zaidi ya raia 300,000 wameyakimbia makazi yao huku wilayani Rutshuru mashariki mwa Kongo. Wakati huu raia wa DRC wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waendelea kuwa na imani na jeshi la Jumuiya ya Afrika Mashariki baada ya Kenya kutuma vikosi vyake zaidi ya 900. Uganda pia imetangaza kutuma wanajeshi 1000 leo hii.
Tangu Jumapili, mapigano yalianza tena katika eneo la Rutshuru kuelekea Masisi, jimbo la Kivu Kaskazini, mashariki mwa nchi. Mamia zaidi ya watu wanaendelea kuyahama makazi yao. Beleti Msoshi, Dira ya Dunia, BBC, Kinshasa.
Maabara tembezi ya sayansi Safari imeazimia kuzifikia shule zaidi hasa maeneo ya vijijini ili kutoa huduma ya maabara kwa shule za serikali za msingi na sekondari. Tangu kuanzishwa kwake mwanzoni mwa mwaka huu tayari zimefikia shule zaidi ya 200 nchini Tanzania. Egan Sala na taarifa zaidi.
1, 2, 3.
Ni moja ya majaribio ya kisayansi yanayofanywa na maabara hii inayotembea. Lengo ni kuwafikia wanafunzi wengi iwezekanavyo, hasa katika shule za umma ambazo hazina maabara.
Kwa mfano chukulia mazingira tu ya watoto wa shule za serikali ambazo za msingi, weka pia na shule za binafsi za msingi, hakuna maabara kule, lakini sayansi inahimiza watoto wasome kwa vitendo, na asilimia kubwa ya shule nyingi za msingi hazina kabisa maabara, hakuna.
Huduma hii ya bure kwa shule za umma inahusisha matumizi ya vifaa rahisi.
Kwa maana hiyo tunakuwa na vifaa vyetu ambavyo asilimia kubwa ni vifaa vya nyumbani. Tukichanganya na hivi vifaa ambavyo vina gharama kubwa, lakini tunajitahidi zaidi, tunaenda kwenye vifaa vya nyumbani na vifaa hivi vinapatikana kwa urahisi.
Maandiko na machapisho mbalimbali yameeleza namna ambavyo msichana ameachwa nyuma kwenye masomo ya sayansi. Majaribio haya yanalenga kuwajengea uwezo na hamasa ya kusoma masomo ya sayansi.
Kwenye hili somo la sayansi nimejisikia vizuri nilivyosoma sayansi na nijengea hamasa mimi kuipenda sayansi. Pia nimeweza kujifunza vitu mbalimbali ambavyo nilikuwa sivifahamu na kuweza kuvifahamu leo.
Kama leo hapo darasani tumetolewa mifano kwa njia ya matendo, kwa hiyo inamjengea mtoto uwezo wa kufikiri kwa haraka na kujibu kwa haraka hata akiwa anafundishwa na mwalimu darasani.
Kwa walimu, majaribio haya yanawarahisishia kazi ya ufundishaji.
Haya mazoezi yanarahisisha kwa sababu mwanafunzi anapoona kitu kwa uhalisia wake ni rahisi kukiweka akilini mwake kulikoni pale anapokitazama, anapokisikiliza tu kwa maelezo au kusoma kwenye kitabu.
Na iwapo ilikupita yeye anayejulikana hapo awali kama Kanye West ametangaza kuuza fulana zilizo na chapa ya Balenciaga, Adidas na Gap kwa $20 tu baada ya kampuni hizo kukata uhusiano naye kufuatia maoni yake ya chuki. Kwa kawaida bidhaa hizo zingeuzwa kwa bei ya kati ya $120 au $450. Pia alitangaza kuwa atagombea urais nchini Marekani mwaka 2024. Alafu ligi ya aina yake, Cristiano Ronaldo amekuwa mtu wa kwanza kupitisha wafuasi milioni 500 kwenye mtandao wa Instagram. Mwisho wa Mitikasi hii leo ni TLM kwa ufupi, panapo majaliwa. Kwaheri.